Ili uweze kuiwezesha ndoa yako, familia yako, maisha yenu yakae kwa amani, haya mambo matano yazingatieni. Jambo la kwanza katika yale mambo matano, ili uweze kumeneji familia yako, maisha yenu pale nyumbani, jambo la kwanza, muombe Mungu akupe uwezo wa kujitambua kwamba wewe ni nani na unatakiwa kufanya nini. Unajua, moja ya mapungufu ya mwanadamu ni kujitambua. Tuna uwezo mkubwa wa kutambua ya wengine kuliko kujitambua wewe. Ndio maana mtu akianza kueleza matatizo ya jirani yake, utafikiri yeye ndo alimzaa, yeye ndo alifanya nini. Utasikia huyu ana shida sana, hajitambui. Umewahi kukutana na mlevi anashangaa mlevi mwenzake, anasema mimi ni mlevi, lakini huyu pombe zake. Yaani ana uwezo wa kutambua mapungufu na madhaifu ya mwenzake, lakini sio ya kwake. Kuna mzee mmoja alilewa mpaka alikuwa anaanguka kwenye mfereji. Mwenzake anasema nimekuambia usinywe sana. Anasema mimi pombe zangu sio mbaya kama zako, nishike mkono ninyenyue. Weza. Yaani hawezi kutambua matatizo yake, anatambua ya wenzake. Ndio maana moja ya matatizo yanayotusumbua ni uwezo mdogo, capacity ndogo ya kujitambua. Tuna uwezo wa kutambua ya wengine. Unafikiri kilichomfanya Adamu ashindwe mtihani wa Edeni ni kitu gani? Adamu alikuwa hajitambui. Mungu ndiye aliyempa yeye maagizo. Miti yote mnaruhusiwa kufanyaje? Kasoro huu. Mke hakuwepo. Mke amekutana na nyoka kamsomesha. Na kwa bahati nzuri yale matunda hakula peke yake, akayaleta kwa aliyepewa maagizo. Huyu ambaye hajitambui, ingekuwa ni Agano Jipya tungesema labda alisoma mistari ya Paulo. Maana Paulo anasema kuleni kila kilicho mbele yenu, msihojihoji. Alafu kuna watu wanaushika huu mstari, na wewe tumia na akili zako, siwezi kwa za Paulo. Unawekea mipombe mbele, unasema tusihoji, utakuja kula na sumu. Amen. Zilikuwa akili za Paulo, na wewe za kwako Mungu ameziweka zikusaidie. Sasa Adamu hajitambui kwamba yeye ndiye ameshikilia hiyo familia, kwamba hela za nini? Akufafanulie. Akikufafanulia unasema haya ndio ya kuniambia mimi. Si ujitambui. Ukiwa na binti nyumbani ambaye ni mkubwa, usisubiri aombe pesa kila mwezi, ana matumizi na hela. Kuna vitu anatakiwa avinunue, atavinunuaje na wewe humpi hela? Amen. Sisi tuna binti pale nyumbani anaitwa Faraja. Kuna kila wakati inabidi umpe fedha. Baba za nini? Kwenda za nini nini hapa? Kwa sababu siwezi kumwambia nimekupa hizi ili utakapokwenda kufanya utafiti kule mwezini utumie nauli. Kwa lazima uwe muelewa. Unanielewa ninachokisema? Wangapi wana watoto wa kike? Kila mwezi unampa shilingi ngapi? Au anakuja kukuomba mama vifaa vya kwenda kufanya utafiti. Ni aibu kujitambua. Kwa hiyo baba mwenye kujitambua anajua kabisa mimi ndio majibu ya familia yangu, ndio natakiwa nitunze familia. Kuna baba anaona tutoto tumevaa nguo hajui zimetoka wapi, yaani chakula kinani hajui. Mama ndio aende Walmart akabebe vyakula akanini. Huku Marekani nafuu, nchi yenu na wajali. Ukiwa na hali ngumu, serikali inakupa, unasema kadi food sijui nini. Sisi kwetu Afrika havipo hiyo. Serikali inasema pambane na hali yako, ukifa tutakuzika. Lakini huku watu wanajali.
Magonjwa, lakini sio kwa njaa. Wanakupa hiyo, na nasikia ile kadi huwezi kulipia nguo. Inanusa kwamba unalipia tomato, unalipia nini. Ukisema tunauza, unasema ah, huko hapana. Tembea uchi ushibe. Haina shida. Haina shida kama unalala porini, unalala wapi, lakini ushibe. Ile kadi inataka ushibe. Wamarekani wanajua ili mtu afanye kazi lazima ashibe, awe na nguvu. Kwa ndio maana wako tayari kukulisha kwa namna yoyote, ukachape kazi, taifa liendelee. Sasa kweli sawa, serikali inatoa vyakula, lakini na wewe mwanaume lazima uonyeshe kwamba unajali familia. Amen. Mara moja moja wapeleke wakale vyakula kule kwenye Chinese, kule ulinipeleka China food, alinipeleka mchungaji. Unajipima uwezo wako wa tumbo lako lina ujazo kiasi gani. Kula tani yako, ukila sahani tano hawana shida. Wao wakishachukua tu hela yao wanasema haya, sasa jihukumu mwenyewe. Mara moja moja wapeleke watoto kule wakajihukumu wenyewe, wafurahi kwamba baba yupo. Unajihukumu peke yako, watoto huku wanakula maharage, wanakula vyakula vya Walmart. Kujitambua. Amen. Mwanaume ukiishi na mama asiyejitambua utateseka. Unajua hakuna mzigo mzito kukaa na mwanamke asiyejitambua. Kila wakati ni mtu wa kulialia. Mtu wa kulialia. Anataka kila mwezi anunuliwe nguo mpya. Kila nini? Nimemwona mama mchungaji na ile nguo ni nzuri. Nimemwona sijui nani. Wewe huku tumekuja Marekani kutafuta. Sio kutafuta vitu vya mwili wako tu. Tunatakiwa kujenga, watoto wanatakiwa kusoma. Na bahati mbaya wale tuliowacha nyumbani ndio kabisa ndio shida. Nilikuwa namwambia mchungaji, mimi nimefika huko Marekani nimekaa kama wiki 3, meseji zimejaa kwenye simu. Wengine wanasema ukija uniletee laptop, wengine wanasema uniletee keyboard, wengine wanasema uniletee keypad, wengine wanasema uniletee simu ile 12 Pro Max Pro nini? Uniletee. Yaani kama vile viko mahali unachukua tu, unakusanya una. Nawaambia hizo simu mnazosema mnajua gharama yake. Dola 1,000 wanasema sasa ukiwa Marekani dola 1,000 ni kitu gani? Unajua wale mliowacha Afrika wanafikiri Marekani mnalalia dola, mnaamkia dola, yaani mihela iko mingi. Kwa hiyo akikuomba dola 100 ukasema sina, anasema huna. Huna, unafanya nini? Wangejua namna mnavyoteseka huku, wangepunguza message. Wangepunguza message. Unajua wao wanafikiri kuishi Marekani basi mko mbinguni, ambako kila kitu mnaagiza tu. Hawajui mnavyotumika. Unakaa masaa 8 umesimama hapo, unafunga mizigo mpaka miguu inauma. Unarudi nyumbani unalala kama maiti ambayo imesahauliwa na wenye nayo. Kesho unaamka tena huko kutumika. Una tabu. Yaani hii ni tabu. Pesa yenyewe akikupa haikai. Marekani hii ni wajanja sana. Wanakupa pesa nyingi, mashimo ya kutokea ni mengi kuliko pesa. Pesa zikiingia chwa, wameanza kuzichukua. Insurance, sijui nini, rent ya house, si bima, sijui nini. Wamechukua zote. Unabaki na dola 200. Dola 200 imekutana na message kutoka Afrika ziko 10. Zingine zinasema tuko hospitali hatujalipa bili tunakusubiri. Zingine zinasema yule nani amefariki, tumesema jeneza litatoka Amerika. Wengine wanasema hivi na nini, mtoto amefukuzwa shuleni naye wiki 2 hapa. Unakaangalia ka dola 200, hatukitaka kukagawa akatoshi. Poleni watu mnakaa Marekani. Poleni sana. Na mimi nitaenda kuwaambia Afrika kwamba acheni kuwasumbua wale watu. Alafu bahati mbaya sana, kila ndugu yako aliyeko Marekani ndani ya Afrika anahisi ni yeye peke yake anayepaswa kuhudumiwa na wewe. Anasahau kwamba kuna shangazi.
Kuna majomba, kuna masista in law, kuna mawifi, kuna manani, wote hawa wanakuangalia, anahisi ni yeye. Ila mna kazi, mna kibarua. Yaani wewe mwenyewe unadaiwa gari, hujamaliza kulipa. Kule wanasema unitumie angalau ninunue kigari kidogo, wewe na kwako lenyewe umekopa. Anasema naomba unijengee nyumba, yaani isiyo ya mabati mengi, wewe ya kwako unadaiwa kila mwezi. Anasema unisomeshe watoto, wewe wa kwako wanadaiwa. Muulize jirani yako, wiki hii umepokea ngapi message? Sasa vyote hivyo vinahitaji wewe utolewe upepo. Kwa lazima usipojitambua utaishi kwa tabu. Sasa mama uliye naye hapa anajua matatizo yote haya, bado anataka kila wiki anunue nini, kila nini anunue nini. Mama, hebu fika wakati mwingine jitambue. Tukihudumia mwili wako peke yako, watoto wasisome, nyumba tufukuzwe. Lazima ufike mahali wakati mwingine ulizike. Ninawaambia wanawake wengine, sio mna tamaa ya kiasi gani? Yaani unataka kila fashion iwe ya kwako. Niwaambia wenzenu huko, kuna fashion za wanene, wewe mwembamba tulia. Kuna fashion za wembamba, wewe mnene kaa kimya. Ndio maana unavaa nguo mpaka watu wanahisi katuni inatembea. Umevaa nguo ambayo sio fashion yako. Watu wanakuangalia wanasema nafikiri nimetoka. Hapana. Wanashangaa hii katuni imetokea wapi? Acha tamaa. Sisemi usipendeze, vaa, lakini useme hizi magauni ninayo. Sasa tuweke mradi Afrika. Tukusanye tu vihela tukaweke mradi. Kwa sababu maisha yanabadilika. Nchi ya Marekani haina rafiki. Utakosea kidogo tu unapelekwa airport home. Nchi inataka uishi kama uko mbinguni. Maisha matakatifu. Ukikosea tu kidogo shida. Amen. Kwa hiyo la kwanza ujitambue. Wewe ni nani hapo nyumbani? Wajibu wako ni nini? Familia wataenjoy na wewe. Ya pili. Ya ngapi? Ya pili. Nitaenda haraka haraka. Ya pili, ili familia yako ikae sawa, uwe muwazi. Unajua kuna watu wanafanya vitu utafikiri wachawi. Vitu vingi ni vya kujificha ficha. Anajenga nyumba Afrika, mke hajui. Anajenga nyumba Afrika, mume hajui. Ana miradi hii, mume hajui, mke hajui. Wanafichana humo ndani. Mpaka unajiuliza, alafu wanakuja kanisani, sisi ni mwili mmoja. Wakati kule wanafichana. Hivi unajua wako watu wanatumika, mwenzake hajui mwenzie analipwa shilingi ngapi kwa saa. Akimuuliza unalipwa shilingi ngapi, anasema tusiingiliane. Hizo ni personal issue. Yaani wameficha, hawako wazi. Umejenga nyumba Afrika, mwenzio hajui. Umefanya vitu vyako, siku atakapokuja kujua, unafikiria ndoa iko salama, familia iko salama. Uwazi umekosekana kwenye familia nyingi. Kila mmoja anafanya vitu peke yake peke yake. Vitu vinafanyika kwa surprise. Unashangaa tu kitu kimeletwa. Wewe chana chako hiki. Mbona tukuwahi kusema weka. Uwazi. Uwazi umekosekana kwenye familia. Imefanya familia zimekuwa ngumu. Ndio maana watu ukiangalia simu zao zina password ambayo ili aifungue anafanya maombi kwanza. Baba nisaidie nikumbuke. Maana password inaenda New York, California, Kentucky, Iowa, Dallas. Ndio inafunguka. Lakini anayemficha sio mtu mwingine, ni mke. Anamficha mume asije akaona mipango yangu. Kila kitu kimekuwa shida. Wangapi Unaweza wa kumwachia mke wako simu yako akaitumia. Wewe nyosha tu. Mwenzio huko anaguna kwamba Ndio maana siku moja, najua dakika zimeenda, lakini niko na nguvu lakini. Ndio maana siku moja niliwaambia, wakati mwingine wa mama mnawacha tu waume zenu sebuleni, wangekuwa wanawasaidia kupika. Nikasema ingawa huku sasa itakuwa ngumu kwa sababu ya mambo yameendelea. Ingekuwa kule Afrika, nikawaambia wamama wa Afrika, mlazimishe mume wako akusaidie kupika. Kwa njia gani? Unaenda kwenye main switch, unafiatua kile, alafu unasema aya, umeme umekatika. Alafu simu yangu imeisha betri, naomba ya kwako nikamulikie kule na kupika. Unafikiri atakupa? Atakwambia twende nikakumulikie. Analinda message. Usije ukasoma. Mtapika wote, mtasonga ugali wote, mtafanya wote, mpaka mnarudi sebuleni unakirudishia kile pacha, umeme umerudi. Ni shida. Kwa sababu watu sio wawazi, ni wasiri. Unasema mchungaji, kinachofanya tuwe tusiwe wawazi, umetuambia mwenyewe binadamu ni vigeugeu. Naweza kumwambia password si vitu gani, alafu akanigeuka kafagia kila kitu. Bwana wangu wa mama nao akili zao hazina akili. Unampa password ya akaunti na kila kitu, kumbe wewe unaendelea unatumika, unaweka yeye kule nafsi viatu watu. Anasifiatua. Siku ya kuja kuangalia salio 50. Unamuuliza wewe, hii nani zote? Anasema ninunulia hii, ninunulia hii. Nasema mbona hukunishirikisha mwenzangu, umemaliza zote. Au mama, kuna wamama wanawaamini waume zao. Anatumika, anaingiza kwenye akaunti benki ile, controller ni mume wake. Mume wake anatumia, mama mmoja alitumia message akasema, baba sijui nifanyeje. Nilikuwa natumika hela zinaingia kwenye akaunti, natumika zina kwenye akaunti. Nilijua tumeshakusanya pesa nyingi. Kuja kwenda kuangalia bank statement, hakuna hela. Namuuliza mume wangu, nikaomba benki wanifiatulie pesa, kumbe na transfer zinaenda kwa mwanamke mwingine. Yaani mimi nahenyeka, nateseka, nahudumia mwanamke mwenzangu. Wanaume wa hivi wapo na huko nako. Hebu angalia body language ya mwanaume uliye karibu naye. Maana hata macho yatakuonyesha kwamba ndio huyu. Unajua inauma. Unamwamini mtu alafu yeye anafanya vitu vya ajabu. Amen. Wazi. Ni familia. Jambo la tatu, zimebaki mbili tu hapo. Jambo la tatu, ili familia yako ikae sawa, hakikisha unakuwa mwaminifu. Uaminifu kwenye familia nyingi umepotea, haupo kwenye familia nyingi. Watu sio waaminifu. Usaliti umezidi. Watu hawana uwezo wa kutunza nadhiri. Mnafahamu nadhiri? Ahadi, yani inafanana na ahadi. Lakini kiapo unachokiapa mbele za nani? Kwamba nitakuwa mwaminifu kwa mwenzangu. Tunapofunga ndoa mara nyingi tunakuwa tunakula nadhiri. Kiapo, nitakuwa mwaminifu, nitamtegemea huyu huyu, sitaenda nje. Mpaka sasa bado uko ndani. Ulishakula kiapo kwamba hutaenda nje. Mpaka sasa uko ndani. Kuna klipu moja iko mtandaoni. Niliwaambia watu kama mfano Marekani wangetutengenezea mashine, mtu akienda nje wakati wa kurudi iwe inapiga kelele mlangoni. Yaani unapoingia tu inapiga wuu, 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 kwamba huyu alikotoka sio salama. Hebu muulize jirani yako, ungelala nyumbani siku ngapi kwa wiki?
Ambia hakuna kitu kinauma duniani kama kuishi na mtu ambaye sio mwaminifu. Alafu ujue ndio maumivu yanaongezeka. Unajua bora au anaenda usijue, unamhisi tu, itakusaidia kuishi na kula na kulala. Halafu umejua, na kuna wanaume wana akili mbovu, anaongea na mipango ya huku, mnasemaje, wanawake wa pembeni mbele ya mke wake. Na simu zingine hazina adabu, zina spika kubwa, unasikia kabisa mazungumzo kule. Anauliza huyo bwege yupo? Yaani wewe ndio unaitwa bwege, mke wa ndoa. Alafu sasa unashangaa mume wako haongei, anaitikia tu. Aha. Yeah. Yes. Sasa najiuliza, mbona huyu jamaa haongei? Anaguna tu. Alafu anaitikia na kuangalia. Yeah. Yes. Kwa sababu unajua utagundua mpaka na wewe ni binadamu, una akili, unajua tu huyu anaongea naye sio sawa. Inauma. Yaani wewe utumike, uteseke na kazi, alafu mume wako anaenda kunaniwa wanawake wengine. Unajua inauma. Watoto wako wanakula kwa shida, wanaishi kwa matatizo, kila kitu shida. Mnajikamua kamua, mlipe nyumba mumalize. Mnajikamua kamua, mmalize deni la gari. Alafu mtu anachukua hizo hela anaenda kupeleka kwa wanawake. Malaya wanaendesha magari ya kifahari. Nyie la kwenu linazima, mnasukuma, linazima, linasukuma. Uaminifu umekosekana kwenye familia nyingi. Watu wamesaliti familia zao, wamesaliti ndoa zao. Wamama wameleta watoto pale nyumbani, sampo zingine kabisa. Unashangaa, unaangalia katoto, unakaangalia akafanani na baba wala na mama. Hey. Unasema anyway, uumbaji wa Mungu unaendelea. Kumbe katoto baba yake yuko California, baba yake yuko Dallas, alafu mama anakung'ang'ania, huyu mtoto umemrabisha, mnafanana kichwa kama baba yake, si nini baba yake. Moyoni anasema baba, ungejua kwamba kakatoto sio kakwako, kwa sababu unajaribu kukaangalia, sasa mbona lakini kama sikaona, anasema hujaona, angalia visigino hivi nani. Sasa nishinde kurandisha sura, kichwa, kifua, nikarandishe kisigino kweli? Kumbe mama material aliyatoa sehemu nyingine kabisa. Wageni wakija unatambulisha na watoto sita, mmoja tuliza mwaka, mama anacheka huko. Kama wakwako wako wawili tu hapa. Unajua dunia imeegamia kwa wanawake kwamba wananyanyaswa, wana nini. Kwa mfano hapa Marekani, niko nawaambia watu wengine huko Marekani, mtu wa kwanza aliye na thamani mtoto. Mtoto na thamani. Ndio maana vitoto vya Kimarekani havipigwi, havifanyi nini, kila kitu unakibembeleza. Kikisema sitaki unasema okay, okay, okay. Maana vyote vimejua namba ile ya 911. Ukikagusa tu kamebonyeza. Unaoshangaa tu gari la polisi liko na king'ora hapo. Sababu ukimsumbua mtoto tunamchukua, tunampeleka kwenye vituo vya kulea watoto. Kwa watoto wanadekezwa, watoto ndio wa kwanza kuheshimika. Wa pili wanawake. Wamama nao hawagusiki. Watu kimnyosha kidole, naitishia. Naitishia. Maana kuna wakati mwingine mwanaume unataka uonyeshe kwamba wewe ni mwanaume hapa, unakoroma kidogo. Nabonyeza 911. Kwa sababu mpole, kwa sababu utafukuzwa humo ukatafute pa kuishi. Wamama ndio wanaheshimika kutoka watoto, wamama. Ya tatu, mifugo.
Usipige teke mpaka ukaonekana. Usimpige huyo nyau, sijui unampiga teke wakakuona, watakushughulikia. Wana heshima. Halafu wa mwisho mwanaume. Kwa wanaume Marekani, poleni sana. Wamewa discipline. Sasa wengine wanafurukuta, walitoka Afrika na mfume dume, anakuja nao Marekani, utanyooshwa. Utanyooshwa. Hapa hakuna cha mwanaume, wote mko sawa. Jikoni mnaingia wote, watoto mnatunza wote, kila kitu wote. Amen. Kwa ni shida. Kwa mama hawahojiwi, lakini wameleta matirio mengine pale nyumbani hayajulikani. Sasa sawa, wamama na wameleta matirio yanalelewa hapa, lakini kuna wababa ambao wana matirio ya nje, sio mwaminifu, amezaa vitoto vitoto huko. Na sheria ya Kiamerika, ukizaa mtoto lazima ulee, hata kama unasema siwezi kutoa hela, watasaidia kuchukua. Kwa hiyo ukitumika sha sha kwa watoto. Kwa hiyo unajikuta umezaa watoto watatu, kote unatakiwa ulee. Ndio mama anajiuliza, mume wangu anatumika, lakini hela sizioni, ziko kule wamechukua. Zinalea watoto. Baba mmoja akasema, kuliko niendelee kufanya kazi, mnachukua zote, nakuwa homeless. Na baridi nayo ikamnyosha. Akarudi tena kutumika. Akasema labda nimekaa kidogo watasahau. Alivyorudi tu akasema na madeni yale ambayo ulikuwa nayo tunakata. Yaani Marekani kwa kiasi fulani wanataka uishi kimbingu mbingu. Si ndio dada yangu? Wanataka uishi kitakatifu. Usipokuwa mtakatifu watakutakatifisha. Kwa sababu ukilewa ukaendesha gari wakakukamata, kosa. Ukifanya uzinzi umalaya ukazaa wewe, kosa. Wanataka kuishi kitakatifu. Ndio maana zamani kabla mambo hayajabadilika, Marekani kila ukiingia kwenye ofisi kulikuwa na amri 10 za Mungu: usiibe, usizini, usifanye, Wakaja wahuni ambao wanaiba wana nini, wakazing'oa. Lakini hata kama zimeng'olewa mle, zimebaki kwenye sheria. Amen. Kwa sababu Marekani wanasema sisi hatukuzuii kunywa pombe, ila tumekuzuia kuendesha gari ukiwa umekunywa pombe. Na wanajua Marekani hakuna watu wanatembea kwa mguu, wote wanaendesha gari. Sasa wanasema usiendeshe gari ukiwa umekunywa pombe, ila hatukuzuii kunywa pombe. Maana hapo wanataka kukuambia pombe ni dhambi. Na ndio maana wanawakamata watu, polisi watakuwepo pale baa mnapokunywa pombe, wanakuangalia unakunywa, wanasema kunywa bana, tuko na wewe. Ukishamaliza kunywa unaingia kwenye gari, wanapiga simu wale walioko mbele, kuna gari inakuja na masoso, ametoka baa amekunywa, kamata pima. Marekani. Sasa kama Marekani inataka ujitambue, Marekani ni nchi, na mbinguni je? Kuna mtu mmoja sisi kule kwetu alikuja huku Marekani akakuta watu wanakunywa kunywa pombe. Akasema hata Marekani wanakunywa. Tukamwambia hatujaokoka twende Marekani. Tumeokoka twende mbinguni walikosema na walevi hawaendi.
Amen.
Amen. Kwa kuna wanaume ambao wamezaa vitoto huko nje. Pesa zote zinatumika zinaenda kule. Lazima ufike mahali ujitambue. Uliletwa huku Marekani uwe lango la ukoo wako. Uwe kisima cha ukoo wako. Waje kuchota maji kwako. Message nyingi zinapokuja usifikiri zinakosea. Wewe ni lango. Wewe angalia kwenye familia yenu. Waliomba wengi walikosa. Mlifaulu watatu. Wengine wote 200 wako kule.
Wanafurukuta visa zinakataa. Wewe mpaka kuna makaratasi mengine ulijaza uongo. Mwangalie jirani yako, si hata sura inaonyesha alijaza uongo. Dokumenti zingine yani ulifoji, ulifoji. Lakini Mungu alijua unafoji unachokitafuta. Wakati mwingine Mungu anatusaidia madhaifu yetu kwa sababu anaelewa lengo. Lengo sio kwenda kuua watu. Lengo sio kwenda kufanya uharibifu. Mungu, nataka nitoke nifike Marekani, nije nitunze familia huko. Mungu anasema sawa. Vile ulivyofoji foji anavifunika. Wanakuchukua, unafika Marekani, umefika huko umejisahau. Pesa unapata unanunua pombe, wanawake, sijui vitu gani. Umesahau watu kule umewacha wanachoma mkaa. Wanatembelea baiskeli zimejaa pacha tu. Akisukuma inaenda hivi kutu kutu. Wewe Mungu amekuletea, unaendesha magari ya kisasa, magari ya kifahari, nyumba za maana, kila kitu kiko okay. Unasahau watu ulio nani? Mungu alikuleta hapa Uwerango. Kule Tanzania nilisema usemi huu. Ukiona Mungu amekupa vitu vingi ni kwa sababu una wahitaji wengi. Mungu hakupi, yaani ukiona unatumika mahali unapewa pesa nyingi, sio zote zako. Zingine Mungu amezipitisha kwako ziwaendee wenye nazo. Amen. Ukiona wanakusumbua, njia ni moja. Mwambie Mungu, ulinileta huko kwenye fedha, watu wamenisumbua, narudi kule nikawe maskini kama wao, nisisumbuliwe. Unaweza muulize jirani yako, tukurudishe. Kwa hiyo jitambue, anza kuwa mwaminifu katika kile kidogo unachokipata. Kitunze, ulipe nyumba, kitunze, ulipe gari, kitunze, usomeshe watoto, kitunze, ulipe gharama zingine. Kinachobakia gawana na wenzako, gawana nao. Huwezi kuwamaliza wote. Hata Yesu alishasema hamtamaliza masikini duniani. Wakati yule mama ametumia mafuta ya gharama, akasema, hey, sasa hii si tungeuza tu wape masikini. Sasa masikini mnao siku zote. Masikini hawataisha. Hata ndugu zako wahitaji hawataisha, ni wengi. Utakuwa unaongozwa na Roho tu. Kwamba nimsaidie huyu na nani yako huyu. Kwa sababu nilikuwa namwambia asubuhi dokta wangu, namwambia kuna watu wengine tunawaonea huruma kwa matatizo wanayopata, lakini sio watu wote wa kuonewa huruma. Wengine wanavuna kile walichokipanda. Amen. Ndio. Sio kila mateso wanaoteseka watu unapaswa, unaweza ukajiingiza kuteseka pamoja nao wakati wenzio wanavuna mshahara wao.
Yes. Yes.
Ndio. Sasa mtu amefanya vitu vya ajabu, alafu anapata shida kutokana na matokeo ya alichofanya cha ajabu. Sasa shida anayopata si tayari ni malipo yake. Ndio na vitu vingine lazima ushuhudiwe kwamba huyu msaidie, huyu msaidie, huyu msaidie. Kuna watu wengine unawatumia hela kwa sababu hawajitambui, anaenda kunywea pombe zote. Rafiki yangu mmoja, sitaki kumtaja, aliomba pesa na ndugu yake akamtumia. Kesho yake anatumiwa picha, yuko baa, anasema unaona tunakula maisha. Alimuomba pesa za ada, pesa za nguo za watoto, pesa za nini, huyu mpaka akaona huruma, mpaka machozi yanamtoka, anasema ngoja nimtolee. Mwenzie yuko nazo baa. Afu ndani ya siku chache anasema unaweza kunisaidia sasa, maana watoto bado mahitaji yako pale pale. Unamuuliza zile pesa nimekupa? Zilikuwa nyingi zile zile na wewe dola 500. Ha! Hajitambui. Ni shida. Kwa hiyo uaminifu. Wazee mliona watoto nje, mko hapa? Na kuuliza una watoto wangapi?
Anasema tuko na watoto watano. Baba anasema jumlisha na wale wanne wako tisa. Kuna wanaume sio waaminifu kabisa, hawajatulia, wanaumiza wake zao na wake zao hawana kwa kwenda, kwa sababu wamama, nilikuwa nazungumza juzi hapo, wanaume walikuwa na bisha, nikasema katika kupenda, wanawake wanajua kupenda kuliko sisi, wametuzidi. Wamama wanajua kupenda, akipenda wanapenda jumla, sio kama sisi. Sisi tunapenda sawa, lakini upendo wetu unachuja haraka, una expire si muda mrefu. Ukitoka kuoa, baby baby baby, kadi siku zinaenda baby baby. Lakini wamama kadri unavyoishi naye ndivyo anavyozidi kukupenda zaidi. Wamama anaweza kaingia kwako kwa mashaka, mimi nataka nikuoe wewe, kweli tutaishi, kweli tutaishi, utanitunza, nitakutunza. Anaingia kwa mashaka, lakini akifika ndani anaanza kusema hivi, ndio huyu nilikuwa na mashaka naye, huyu ni bonge la mwanaume. Hii anazidi kukupenda, kukupenda, kukupenda. Sio kama sisi. Wamama wanajua kupenda. Ndio maana hata Biblia haijawaagiza wamama wapende, ilijua wao automatiki wanapenda. Tuliambiwa sisi, mume mpende mkeo. Wamama shida yao ni kutii. Ndio akasema mtii mume wako. Sisi tuliagizwa kupenda. Wamama wanapenda. Kwa hiyo akizaa mtoto wa kwanza ameongeza upendo. Akizaa wa pili anasema sasa mimi nimekuwa scraper, nitaenda wapi? Akizaa wa tatu alafu anakuona unaenda nje, anasema hata nikiondoka hawa watoto watalelewa na nani? Unajua kuna wamama bado wako kwenye ndoa kwa sababu ya watoto. Ndio maana wakati mwingine ni sheria za Marekani tu, lakini anatamani vifinye vitoto kwamba mimi nateseka hapa kwa ajili yenu, kwa sababu mume wake anamtesa. Mama anajiuliza hata nikiondoka nikatafute nyumba wapi? Kwa mama anavumilia, ana maumivu. Kuna wamama tuliwapeleka maabara, laboratory, emergency hospital, kama wangekuwa na kipimo cha kupima mioyo. Kuna wamama wanavunja damu, maumivu anayopata kutoka kwa mume wake, mateso, hana furaha, yaani afurahii ndoa yake kabisa, haenjoy. Ndio maana kuna wamama wanaenjoy kuangalia movie za kwenye TV. Anaona kuna mwanaume anabeba mke wake, asema hey. Yaani mimi nishangae tu Baba Samueli amenibeba. Maana tangu ameolewa hajawahi kubebwa, hajawahi kupigwa busu na kisi, hajawahi sijui hata mama akisema hapa panawasha nikune, chukua kijiko. Mama anaenda kujikuna kwenye ukuta, utafikiri kanguruwe, wakati mume wake yupo. Kuna wamama akivaa nguo mpya ili apate kama imemkaa, anaenda kuulizia majirani, vipi jirani, iko sawa? Kwa sababu mume wake hamjali. Wamama wanataka care, wanataka attention, wanataka ujue yupo. Niko nawaambia watu wa Kenya, ndio maana mama usipomshikashika anajiuliza hivi, mimi niliolewa au nimekuja kukaa tu hapa, tuko wapangaji wawili, tumerenti one house. Wamama wanataka ucheze naye, ufurahi naye. Kuna siku zingine ushike masikio yako useme hey, ya niache. Moyoni anasema ongeza. Ndio. Mama nataka ukimkuta jikoni umtekenye kidogo. Hey, hey, nitamwaga chakula.
Nyumbani wewe ni mume wa mtu, anahitaji kucheza na wewe. Kuna wakati anajidai amelala pale kwenye sofa, hajalala, anataka kupima unampendaje. Hata uende mshike umnyanyue kwa mahaba, mwambie oh, umeanza kulala, twende ukalale. Kama ni kamama hakana mwili, unakanyenyua, unakapeleka kitandani, unakafunika. Lakini kama mama ana mwili mwili kama mke wa dokta, huwezi kubeba, huwezi kubeba. Bwana wewe huwezi kubeba, ni kumshika tu kwa mahaba. Sasa kama dada yangu unabebaje sasa? Unabebaje? Huyo ni wako nani kumnyanyua tu kwamba baby, mami, mama Isaya, tukalale, amechoka. Unamnyanyua, unamshika kimahaba mahaba, unampeleka, unakuta na yeye oh. Siku moja mke wangu alikuwa adai amelala hivi, nikamnyanyua kwa mahaba, na mimi ni mnene mnene kama dada yangu hapa. Kwa nikamshika shika kama vile amelala, anakuja humu kwenye mabega namshikilia, tunafika kitandani pale, nimemlaza, nimemfunika, amekuwa kama vile alikufa mwaka jana. Sasa nikataka kujua alilala kweli. Nilipomfunika nikajidai kama naondoka na naenda sebuleni. Nikafungua mlango, nikafunga tena. Nikiwa humo humo nikakuta anainua kichwa. Kumbe alikuwa hajalala. Ila anataka aone nampenda kiasi gani. Wamama wanataka attention. Wanataka kumjali. Wamama wanasema uongo. Umjali kabisa, hata kama anatumika. Peleka shopping kwa pesa zako. Mwambie chagua magauni, useme na yeye anatumika na hela zake. Wakati mwingine onyesha wewe ndio mume wake. Amen. Peleka Walmart pale, usije Walmart wanauza nguo. Kuna maeneo ya nguo. Mwambie chagua nguo, chagua viatu na nini. Na pesa za hiki hiki hiki. Unafika pale una swap kadi yako, kwa sababu kuna watu wanasema mama wanapenda hela. Nawaambia siku zote, wamama hawapendi hela. Tunaopenda hela sisi wanaume. Wamama wanapenda matumizi. Ndio maana mama unapolipa, haangalii umelipa shilingi ngapi. Yeye ni kukunja nguo zake. Amen. Onyesha kwamba unamkea. Lakini mwanaume sio mwaminifu. Unashindwa kujali mke wako, unajali malaya. Ndio anavaa magauni ya maana, viatu vya maana, kila kitu cha maana. Huyo anayekulelea watoto. Na wengine mko hapa mnatunzwa na waume za watu. Mabinti mlioko hapa, renti nani anayekulipia? Wengine hata simu ulionayo mume wa mtu alikununulia, viatu ulivyovaa mume wa mtu, kila kitu. Si utafute wa kwako. Wewe ulishasema kuolewa ni sitaki, kuolewa ni utumwa. Basi wale walioolewa waache waenjoy. Sasa unaparamia waume za watu kitu gani? Kila mume wa mtu ni kucheka naye. Peleka meno yako huko. Huyu ni mume wa mtu. Amen. Ndio. Na nyewe wa baba, unapoonywa na mke wako sikia. Nilikuwa nawaambia wenzenu huko nilikopita. Naambia wamama wana sensa. Mnafahamu sensa? Kitu ambacho kina sensi hatari. Magari yenu mengi hapa Marekani yana sensa. Ukikaribia ukuta utasikia te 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 te. Ukikaribia gari ya mtu te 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 te. Ukitaka ku overtake wakati gari nyingine inakuja inakwambia hey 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 hey. Inakuonya sensa. Na mnajua kusikiliza sensa ya gari kuliko sensa mwanamke. Mwanamke ni sensa. Akikwambia mume wangu weka distance na yule msichana. Hapana, ni memba wa chachi, memba wa chachi. Mama amesensi Ajali inaenda kutokea. Hapana, mimi nimeokoka. Wanaoanguka sio kwamba hawakuokoka. Shetani alikuwa ameokoka, alikuwa kiongozi wa sifa. Sembuse wewe hata kuimba pambio huwezi. Nimenusa kuna ajali. Kaa distance. Unasema mke wangu. Mwisho unashangaa umefika kwenye kona umeshindwa kukunja. Unaanza kusema shetani, shetani. Sikiliza sensa. Mama akikuonya wakati mwingine uonyeka. Kuna watu mnajidai mna kiroho kuliko mke wako. Anapokuonya na mtu mwenyewe mchanga. Mchanga. Hana kiherehere kama cha kwako, lakini ni muelewa.
Ndio.
Ana macho ya kumuona shetani. Amen. Ndio. Na haya maneno sio ya kwangu. Dadangu, Biblia inasemaje? Kumetokea jambo jipya duniani. Mwanamke atamlinda nani? Atamlinda mume. Ni walinzi hawa. Rais pamoja na heshima alionayo, tukio likitokea, mlinzi anamkata mtama. Rais anaanguka chini, anakuona. Rais hawezi kusema nimevaa suti usiniangushe. Maana yeye ni jicho lake. Tumalize sasa. Najua mmechoka.
Bado.
Kufanyaje? Kuchoka. Mmechoka. Nimalize haya mambo mawili. Ukiona tukaratasi tunakuja huku, ujue tukaratasi tunasema mwambie mhubiri. Muda wako umeisha. Haleluya. Jamani, mkimpata Mgogo mtumieni. Kwa sababu kupatikana, mimi sinakaa Afrika. Mpaka nikapate visa sio leo. Amen.
Amen.
Tumalize haya mambo mawili haraka haraka. Jambo la nne, moyo wa ibada. Ili familia yako ikae sawa, lazima uwe na moyo wa nini? Wa ibada. Familia nyingi hazina moyo wa ibada. Wengine ndio wale tuliosema wakati naanza, ibada zilishakufa. Hawana maombi ndani ya familia. Mseme ukweli, tuko ndani ya kanisa. Unakumbuka mara ya mwisho mliofunga na kuomba kwa ajili ya kuombea familia zenu? Unakumbuka? Kuna watu kwenye familia ni walaji bora wa mwaka. Kutoka Januari mpaka Disemba. Wale wanastahili kupewa cheti cha walaji bora wa mwaka. Kwa sababu hakuna siku wewe unabaki tu kulalamika, mume wangu sio mwaminifu. Kitu gani kitamfanya awe mwaminifu kama humuombei? Mke wangu ana kiburi, aniheshimu. Heshima inatoka kwa Mungu. Inaletwaje? Na maombi. Lazima muwe na maombi ya familia. Amen. Neno la Mungu msome pamoja, mtafakari. Watoto wenu wafundisheni neno, familia ikae sawa. Lakini kama familia muhakikishe mnakuwa watoaji wa sadaka. Mnaulizana, tunaenda kanisani tunatoa nini? Kuna watu ambao wanakuja kanisani mtupu Marekani, unatumika kila siku, kila wiki pesa zinaingia, alafu unakuja mtupu, mikono mitupu kanisani. Na mwingine bila aibu anatoa $1, anakuja na ngumi kubwa kama ya Tyson, lakini alichoshika $1, hana aibu kabisa. Marekani, ulipokuwa Burundi, Kongo, Tanzania, wapi ulitoa tumia 200. Umefika Marekani ulivuka na hizo sadaka zako kwenye ndege. Muulize jirani yako, ulitoa shilingi ngapi leo? Kama sio $1. Hivi umo kwenye chombo cha sadaka tukiangalia hatutakuta $1 kweli? Yaani sina kuuma. Aibu. Ndio maana wachungaji mimi naona mna moyo kutunza hawa viumbe, Mungu awaongezee moyo. Kwa sababu unaweka chombo cha zaka, wanakuja watano, wakati kanisa lako lote wanatumika. Unajiuliza, hawa wengine hawajapita mbele kutoa zaka, hawalipwi? Kwenye Zao wanajitolea, ni mavolontia, wanalipwa. Sasa zaka wanapeleka wapi? Ni aibu. Na wengine mlivyo na dharau, anafanya anaabudu kwenye kanisa lako, zaka anapeleka Burundi, anapeleka Kongo. Sasa mimi zaka yangu inaenda Kongo, ndio kanisa mama. Akipata matatizo, pasta nimelazwa, pasta na shida, pasta, usiwapigie wa Kongo ulikopeleka mboga. Yaani zaka iende Kongo, si tukuhudumia matatizo yako. Mbona umetuonea? Angalia jirani yako kwa jicho la huruma, mwambie usituonee wenzio. Yaani wewe zaka unapeleka Kongo, unapeleka Burundi, alafu matatizo ukipata hapa Marekani tukusevu sisi. Ukisha kuwa Marekani ulihama na madhabahu yako. Kama unasali kanisa hili, hii ndio madhabahu yako, ulete zaka hapa. Ukipeleka Kongo sio zaka, ni mchango. Niwaambie ukweli, hata kama utakataa sawa na kiburi chako, lakini kule upeleki zaka, unapeleka mchango. Zaka yako ni madhabahu, mahali unapokula. Amen. Mahali unapofanyaje? Unapokula neno. Anasema kisikosekane chakula ghalani mwana kwenye nyumba ya Bwana. Sasa wewe mahali unapokula chakula si hapa, halafu unapeleka nani huko? Na wengine ndio walivyo na kiburi, anamtuza mchungaji wa Kongo kuliko mchungaji wake wa hapa. Mchungaji wake wa Burundi ndio anatuzwa. Mchungaji wa hapa hajawahi kupokea bahasha. Alafu ukija kuwaona mnategemea lete chochote kutoka wapi? Wagonjwa wetu wa siku hizi ni wale wa .com, www.com. Ukienda hospitali ukimwombea anasema he, umemaliza maombi, kifuatacho. Hata kuingiza mkono mfukoni utoe dola, mwachie. Kanisani, nilienda kanisa moja. Wachungaji tunatofautiana. Kuna watu wanatumika kwenye mnaita draw ile kwenye meza ile, wazee wa kanisa wanaweka pesa ya emergency, dola 2,000 ziko kule kwa ajili ya emergency. Akivuta hivi unaona giza, kuna pesa ya emergency. Wangapi mchungaji wao wanamwekea pesa ya emergency? Apambane na hali yao. Anapozunguka kwenda kuona wagonjwa, kuona nini, atumie gesi yake na kila kitu chake, pesa ndizo ndizo. Ndio maana wachungaji Marekani lazima watumike, kwa sababu asipotumika watoto hawatasoma, nyumba haitalipwa rent, vitu vingi vitakwama. Ndio maana nilienda kanisa moja, mchungaji mwenyewe anasema umalize haraka, ndio nakimbia kazini. Hebu niambie, kikawaida wachungaji hawakutakiwa watumike, sisi kanisa tuwatunze, lakini na watunzaji watu hawatoi sadaka. Kinaweka chombo cha sadaka, mtu amekikaushia, utafikiri kina corona. Hana habari, sio kwamba hana hela, yaani hapo ana dola zipo huko kwenye pochi yake, kwenye pocket money kuna hela, akifungua zipo unaanguka, lakini hawezi kutoa. Kuna wengine hata akiweka huko vidole vina macho, vinachambua mpaka vinaikuta dola moja bila kuangalia, anachomoka na dola moja. Amen. Moyo wa ibada, kutoa ni ibada. Na wengine ndio kanisani humuoni. Ukisoma Kumbukumbu mlango ule wa 8 mstari wa 11 mpaka 20, tunaenda jambo la mwisho ambalo linaitwa kubalansi mambo yako. Kuna watu walitoka Marekani, walitoka Afrika, walikuja huku Marekani, ni wacha Mungu, waimba kwaya, watu wa kiroho, watu wa maombi. Walipofika hapa vimepotea. Vimepotea kabisa. Sasa Kumbukumbu la Anasema utakapofanikiwa, Mungu atakapokupa kila kitu, angalia usije kumsahau nani? Mungu wako. Watu wamemsahau kabisa kwenye ibada. Akiamka asubuhi anasema niende leo au nisiende? Anasema lakini Jumapili bado zipo tu kabisa. Yaani mtu ibada imepotea, moyo wa kuabudu umepotea. Amefika Marekani hakuwa mlevi, sasa hivi cha pombe, hakuwa malaya, siku hizi malaya kweli. Anasema nilitembea na Waafrika, ngoja na wazungu nao. Nini? Dola, pesa zimepatikana. Nilihubiri siku moja Tanzania maneno magumu, nikasema usifikiri watu wote tuko nao kanisani wanampenda Mungu. Wengine kwa sababu ya maisha yao magumu wanakuja kanisani waombewe, wafanikiwe. Wakishafanikiwa hutawaona, wanapotea. Wengine walikuwa naomba kule, Baba ukinipeleka Marekani nitakuabudu. Yeah. Mungu akamvusha akamleta, na vile aliyoiweka ameiondoa. Alikuwa naimba, imebakia historia. Nilikuwa naimbaga kwaya mimi, nikikaa sauti ya tatu, unamuuliza sasa hivi umekufa, amejisahau. Biblia inasema mtakapofanikiwa msije mkajisahau, mkasahau kabisa. Mungu ameonya, alijua viumbe hawa ni vigeugeu, hawana msimamo, hawatabiriki, alivyo leo sivyo atakavyokuwa kesho. Sasa watu kutoa hataki, zaka hataki, kila kitu hataki, ila kipata shida kanisa likusaidia. Inakusaidia kwa pesa za nani? Unapotaja kanisa ni taasisi, na taasisi ni watu, na watu wana matatizo, wataugua, wataoa, yaani unataka kwenye ndoa yako tuchangie, tununue vyakula, tufanye nini? Sadaka utoi, ni uwizi nao. Huu nao ni ufisadi, kutumia pesa za watu wakati wewe utoi. Mchungaji na maneno makali. Lakini uzuri wake sikuchungi. Hivi nimehubiri hapo naondoka zangu. Kwa hiyo watu kusema mimi siji kwenye kanisa lako, sina kanisa Marekani na wala sina mpango. Kuna watu walisema si uje huku uanzishe kanisa, kabla hata kule nako kuna watu. Nitakuja nihubiri, nishushe nondo, niondoke zangu. Hawa wachungaji kuna maneno mengine hawezi kusema kwa sababu wanawatunza kutoka Januari mpaka Disemba. Anajua akikuhubiria maneno magumu, siku hizi tukanisa tuko twingi na Wakristo wamekaa mkao wa kuondoka. Tunaona wachungaji wakisimama, mahubiri yao ni ya kufariji. Mungu wa upendo amekupenda, alikuleta huku Marekani, ni neema yake, anakuponya, anakufariji malaya wewe, anakufariji mlevi kabisa, anakufariji. Sisi tunakuja sisi ambao hatuna faraja, tunakwambia wewe cha pombe mbinguni huendi. Kuna watu wengine wanasema tulitaka tukupe na ya kula njiani, kwa mahubiri haya hatukupi. Unavyoniona mimi ni mtu wa njanja na mtanipa. Angalia jirani yako, tutatoa. Mnafikiri kuna ndege Yesu aliziacha hapa za kubeba wahubiri? Lazima nikate tiketi. Na hakuna restaurant kwenye airport ambazo Yesu alilipia kwamba wahubiri tunagusa na kadi pa unachukua chakula. Lazima nikanunue. Mtatoa. Tusitaniane, tusichezeane, tuheshimu huduma za watu.